Umefika, haina jinsi, wewe ni wakufa tu, wewe inabidi kufa, sina budi, ni kufa tu.
Vipi mdogo wangu za nyumbani?
Sana nashukuru Mungu.
Ndio.
Labda wewe.
Mimi nipo, familia inasemaje nyumbani?
Familia inaenda vizuri.
Ndio.
Labda wewe.
Hapa sisi nashukuru tupo.
Ndio.
Mwana yupo na vijana wapo.
Ndio.
Tunaamka salama, tunashukuru Mungu.
Ndio.
Labda za biashara zinaendaje?
Nashukuru Mungu biashara inaenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema alhamdulillah kwa kiwango jinsi gani kinavyofikia hadi kufika hivi sasa.
Ndio.
Nashukuru Mungu inaenda vizuri biashara.
Basi mimi ninachokuomba mdogo wangu, biashara siwezi kuachana nayo.
Ndio.
Na kama inakuja vizuri, iendeleze kama inavyotakiwa.
Haina shida.
Shukrani sana. Niendelee kushukuru na Mungu akuzidi kupatia riziki sana.
Basi inshallah.
Basi haina shida, si tupo.
Basi haina shida.
Ndio hivyo.
Alee Muhunzi.
Haya. Inshallah haina shida. Mungu akipenda tawasiliana.
Basi haina shida, tutazidi kuongea.
Haya.
Wasalimie nyumbani lakini.
Salute, put your hands up on me.
Haina shida.
Ninaposhika microphone is dangerous, control for serious. Hip hop kinara madhubuti, nipo vema. Front mimi nasonga kudada deki napoteza nafasi, nimepata mchaka mchaka na kimbiza nafasi, nimepata mchaka mchaka na kimbiza, ado ado nitafika. I'm a gangster mahasira, I'm a gangster mahasira, hatufanani pap pokoa hip hop pokea, hip hop pokoa, hip hop pokea.
Karibu bwana. Bwana Msuki.
Niambie bwana leo.
Karibu kabisa. Yaani nilikuwa nakuanza sasa hivi tu hapa.
Ndio.
Bana. Wito wangu niliokuitia. Tusije tukacheleweshana, muda umeshaenda.
Zungumza.
Bana, mimi kuna kazi inabidi nikutume.
Kazi.
Ndio. Kuna msukule nimeshamtoa hapa, nimetupa huko kule mtoni mapolini huko. Inabidi uende ukamuue. Unielewa?
Ndondocha.
Ndio. Kwa hiyo kazi inabidi ukaifanye.
Tatizo sio kufanya kazi. Tatizo kwanza habari za pesa. Si unajua hizi dili haramu. Na mimi sijawahi kufeli hata siku hii. Bwana Lioka.
Sawa. Pesa ni kitu gani bwana? Pesa inatafutwa. Hiyo pesa unayotaka ni shilingi ngapi?
Kwa kweli mimi mtu wangu milioni 2 tu inanitosha.
Sawa, haina tatizo, lakini sasa sikiliza. Mimi nitakupa milioni 1. Nitapokupa milioni 1 leo nakupa 500,000. Kishafanikisha hiyo kazi na kumalizia 500,000. Bila matatizo.
Yaani kikubwa sio ufanyaji wa kazi, na ukumbuke kwamba mimi toka nilipoanza kufanya hizo kazi sijawahi kufeli hata siku hii
Ndio. Moja. Nimeshakuelekeza, uliniambia mimi hapa hapo, yani nimekuambia kwamba pesa yani leo nakupa bidhaa 500,000. Ukishafanya zoezi lako, kishamaliza, tunamalizia mpunga wako wote. Sawa?
Haina shida.
Usimwambie mtu yoyote.
Mimi mwenyewe nishawahi kufanya sana dili hizi.
Rafiki yangu, mimi nimekuja kwako, tulipoteana muda mrefu, lakini
Sana. Nana ilikuwa mbona muda mrefu ilikuwaje? Mbona tumepoteana sana?
kwanza maisha tu magumu, nilikuwa na mizunguko mizunguko kidogo
Ya nini tena?
tafuta maisha,
Ehe.
lakini katika mizunguko yangu nilipotembea ukumi wangu wote, niliporudi nilikuwa na nende kwa wangu wa karibu, ina maana mimi na wewe tumetoka mbali sana, vingi tumefanya.
Ndio. Ndio. Sana. Kabisa. Ndio umenikuta.
Mimi nimekuja kwako, mimi nataka msukule.
Unasemaje? Rudia tena
Nataka msukule
kwangu mimi.
Atakiwa na mtu mwingine, wewe si mtu mkubwa bwana. Unajua wewe ni mtu mkubwa ndugu yangu. Nataka tuachane kwa hilo.
Ukubwa wangu haupo katika ndondocha na wala katika mipango hiyo. Ukubwa wangu mimi ni wa umri, haupo katika mambo hayo. Tunaelewana vizuri?
Elewa.
Sasa rafiki yangu, unakokwenda sasa kwingine, achana nazo habari hizo. Ni habari za hatari. Hatua hiyo haifai, na kusihi uachane nayo, mawazo hayo siwe nayo. Na kama kuna mawazo ya mipango hiyo, mimi na wewe urafiki wetu utavunjika. Ndio tumefanya mengi, lakini sio ya kufikia hatua hiyo.
Na ndio maana sasa tunaanza.
Usiwe na mawazo tena hapa sasa. Ninakwambia sasa, kama ni unang'ang'ania hiyo, ondoka.
Sio lengo letu.
Sasa
Mimi ni hali ngumu tu, wewe uendelee, sio?
kuendelea hakupo katika kuwatafuta ndondocha au kuwatumia ndondocha au msukule. Kuendelea ni kilimo tu, biashara, kufanya shughuli halali ambayo haihusiani na masuala ya ndondocha au msukule. Sawa sawa?
Tutafika. Tufikia hapo tutafika.
Kama unang'ang'ania hilo wazo hilo, hapo funga safari, ondoka. Na kuanzia leo hivi urafiki wetu unavunjika kwa wazo hilo ulilokuja nalo hilo. Sawa sawa?
Lakini mwenzangu, unajua hali kama hii haiwezekani, unanificha tu. Tumeanzia mbali mimi na wewe.
Tumeanza kwa mitindo hiyo, tufanye mengine yale tuliokuwa tunafanya, lakini swala unapofikia sasa somo kwingine.
Lakini hata mwenzangu sana kuona ndivyo alivyo.
Achana na mawazo hayo. Mimi sina ndondocha na wala sina utaratibu wowote ule. Aliyekwambia wewe kwamba kipato kipo katika ndondocha nani?
Ndio kwa mafundi huko nilikotembea tembea.
Sasa naenda huko huko ndio wanejua. Kwangu mimi sijui. Uliko na uhakika nao na hilo. Umewasikia watu huko wanashukiwa hivyo, wanaunguzwa majumba yao moto, wanaharibiwa vitu vyao, mashamba yao yanaharibika kwa kuhisiwa hilo tu. Sasa wewe ufikie hivyo. Somo ina maana mtu anatafuta akipotea, wakisikia wewe sisi tumeshiriki na hilo, tutafikia wapi?
Kwani tuko wawili, kwani unataka tumwame?
Tuko wawili. Achana na kupata hakupo katika ndondocha wala msukule.
Kwani hapa tupo kwenye, kwani hapa tupo kwenye siri?
Uongo.
Kwani wewe utakuvujisha au mimi nitakuvujisha? Hii ni siri. Wote tunafikia wanaendelea.
Tutampata pataje? Kwanza wazo lenyewe sita hoja ya kuhoji tutampataje, tuna habari hizo usiwe nalo na mimi sitaki. Hapa kama umekuja hilo, ondoka, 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 ondoka. Na urafiki wetu unavunjika kwa hili.
Kwa hili tu. Au ulikuwa na lingine, mimi naondoka.
Ndio. Usiondoke na hilo. Mimi elimu tu, itumie elimu yako basi. Sawa sawa. Wewe ondoka zako, lakini
Baba, mimi nimekuja na ujio wangu na jambo muhimu sana nataka nikueleze.
Kitu gani?
Mimi nina matatizo sana kuhusu swala la pesa.
Za nini?
Kutokana na mazingira yangu sasa hivi, maisha yangu yani hayapo vizuri kwa kule ambako ninakoishi.
Unalala nje?
Hapana, silali nje. Ila sasa kwamba misingi ya kibiashara haiendi vizuri. Yaani kama kufeli nimeshafeli yani.
Sasa kama umefeli, fedha za nini tena? Safari ya ngapi? Safari ya tatu. Umekuja safari ya kwanza, nikakupa fedha ukaenda. Ukaja safari ya pili, umekuja fedha. Hii safari ya tatu. Nasikia sikia tu huko na vijana wenzako kwamba wewe unalamba, nasikia una Kiswahili chenu cha siku hizi. Mnalamba starehe, sijui kulambaje starehe. Sijui. Mimi fedha sitoi. Chakula utakula, huduma za kiafya kama unaumwa nitakupeleka hospitali. Masuala ya fedha, kutoa fedha, unakwenda kwa wanawake malaya malaya. Kata tamaa hapa. Fedha hizo sina. Kwenda kulamba starehe huko kama ninavyoita nyinyi wenyewe vijana, siko tayari.
Ndio father, sawa na hiyo.
Nenda kale chakula ndani, tusipoteze muda hapa.
Wazee wa Simba hawa.
Using'ang'anie swala la fedha, fedha sitoi.
Wazee wa Simba wana matatizo.
Unaendelea kunitukana? Mimi Simba, unanitaja mimi Simba?
Hapana mzee, sio Simba.
Sasa unanivunjia adabu.
Uniita simba, mimi mnyama? Simba si mnyama.
Hapana mzee.
Sasa unanihitaji mimi simba? Mimi sio baba yako?
Baba yangu.
Sasa kama mimi simba na wewe utakuwa nani?
Hapana.
Sasa
wewe unashabikia Simba sana.
Sasa tupo katika michezo hapa. Hapa tupo katika michezo.
Samahani kwa hilo.
Sasa nimesema fedha sitoi. Kama chakula nenda kale ndani. Ukishiba ondoka. Sikufukuzi, kulala utalala, lakini fedha hakuna. Nasema chakula nenda kale. Usiendelee kunikosea.
Sawa, naomba unihurumie mzee wangu.
Sina huruma kwa kutoa fedha, nina huruma kwa kumtibu mtu.
Nipate kidogo angalau afadhali.
Vijana wa siku hizi nini? Mnajiita wadikitari. Mna matatizo sana.